Dayosisi ya Tabora. Kusema ukweli, leo tumefarijika sana kuwa na harambee hii ambayo imefanyika siku ya leo. Ni matumaini yangu pamoja na waumini kwamba kazi ya ujenzi sasa inakwenda kuanza rasmi. Kama unavyoona tayari nondo zimeisha sukwa, kazi iliyobaki ni kumwaga silabu. Na kusema ukweli, nimefarijika sana na harambee hii, na siwezi kusema kiwango kwa sababu mgeni rasmi atakuwepo na yeye atatamka kile ambacho tumeweza kukipata, lakini matumaini makubwa kwamba katika harambee hii kuanzia kesho, ni matumaini makubwa kwamba kuanzia tarehe 28 basi material ambayo tulikuwa tumekosa, mfano mchanga, kokoto, simenti vitaanza kuja, na tarehe 29 Mungu akitujalia tunatamani kazi hii iweze kuanza mara. Sasa hivi tulikuwa tumetarajia kumaliza ukuta kwa kupata milioni 81. Kama tungeweza kupata milioni 81, tungeweza kumaliza kuinua ukuta, lakini bado tutaendelea, bado safari inaendelea, lakini bado tuna matumaini makubwa kwamba katika harambee hii wako waumini wengi ambao hawakuja, na nina imani bado kazi inaendelea. Maoni yangu ni kuendelea kuwashukuru na kuendeleza umoja kwa namna ambavyo tumefanya. Madhehebu mbalimbali yamekuja na makanisa mbalimbali yameshiriki katika kuchangia harambee hii. Inaonyesha umoja na mshikamano tulio nao katika kuifanya kazi ya Bwana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ndugu Benjamin Ngaiwa, ni meneja wa rasilimali watu katika benki ya CRDB kanda ya Magharibi. Awali ya yote, kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa na kuweza kushiriki katika changizo hili la harambee ya ujenzi wa kanisa letu hili la kanisa la Anglikani la Mtakatifu Paulo, parish ya Kahama, Dayosisi ya Tabora. Na kwa kweli nimefika hapa, nimefarijika sana, nimefurahi sana na washukuru sana walionialika kama mgeni rasmi katika tukio la leo. Na kama ulivyoona shughuli yetu imeenda vizuri, waumini walikuwa wako tayari na wamejitolea kwa kadri walivyoweza, na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo jambo tu la kuwaomba na kuwakumbusha waumini wenzangu wa dini zote, imani zote, ni kwamba tuwe na utayari pale tunapoombwa katika kushiriki katika shughuli za kidini, za kiimani, ili kuweza kuendeleza kazi ya Mungu, kwa sababu kwa mfano ujenzi wa kanisa hili utawawezesha sasa waumini wa imani hii ya Anglican kuweza kuabudu katika mazingira mazuri na bora kabisa. Ni kanisa zuri, kanisa kubwa ambalo litakapokamilika litakuwa mojawapo ya makanisa ya mfano. Kama nilivyosema, imefana sana na imechangiwa zaidi na maandalizi mazuri, lakini na utayari, tunasema utayari wa watu wote walioalikwa wa imani zote kwa kuweza kuchangia. Kwa hiyo kwa leo shughuli yetu ya harambee tumeweza kuchangia na kukusanya kiasi cha shilingi 28,759,500. Hizo ndizo tulizoweza kukusanya kwa siku ya leo, lakini katika mchanganuo wake ni kwamba ambacho tumekipata leo kwa kukusanya kwa maana ya fedha taslimu ni shilingi 20,196,500, wakati shilingi 3,153,000 hivi ni vifaa, ni thamani ya vifaa, simenti, nondo na vitu vingine ambavyo pia vimetolewa. Lakini ahadi ambazo sasa ndio itabidi tuanze kuzifuatilia baada ya harambee hii, na nimewaomba kamati ya ujenzi waweze kuzifuatilia kwa haraka ili kuto kusimamisha na kukwamisha zoezi letu la ujenzi. Ni fedha ambazo ziko kwa maana ya ahadi ni shilingi 5,410,000. Hizi ndizo ambazo tutabidi tuzifuatilie, lakini kwa jinsi ya ahadi zilivyotolewa na watu walioahidi tutazipata ndani ya wiki mbili au moja ijayo. Shughuli ya Mungu inafanywa na watu. Watu wenyewe ndio sasa wanatakiwa kushiriki katika kuendeleza kazi ya Mungu. Na maandiko yametuambia hivyo kwamba tuwe tayari kujenga nyumba ya Mungu, lakini na katika kueneza neno la Mungu kwa Mataifa yote. Kwa hiyo pale watakapoombwa na viongozi wetu kushiriki katika harambee hizi, kwa sababu najua harambee hii hatujafikia lengo kwamba ndio litamaliza ujenzi, bado kunahitajika fedha nyingine ambayo imepungua, na kama nilivyosikia kutoka kwa viongozi wangu wa kanisa wanasema wataitisha tena harambee nyingine. Kwa hiyo watu wasichoke, tuendelee na kazi kwa sababu tumeshaianza, si vizuri ikaishia njiani. Tuikamilishe kwa haraka ili basi waumini wetu waweze kuanza kuabudu katika nyumba hii ambayo tumeshaanza kuijenga.